Subscribe Mwananchi Digital.
Jeshi la polisi mkoani Katavi limewafikisha mahakamani watu 6 wakazi wa Kasekese wilayani Tanganyika, wakiwemo ndugu 4 wakituhumiwa kumuua na kumkata sehemu za siri baba yao mzazi. Akizungumza na wanahabari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi ACP Benjamini Kuzaga amesema watuhumiwa hao wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Katavi wakituhumiwa kumuua baba yao mzazi Lumba Nhalima Daudi mwenye umri wa miaka 57 mkazi wa Kasekese, na chanzo ni ndugu 4 kutaka urithi.
Wa huyu marehemu ambao ni Sali Lumba Nhalima mwenye umri wa miaka 32, wa pili ni Jonas Lumba Nhalima ana umri wa miaka 28, ni tatu ni Paulo Lumba Nhalima huyu ana umri wa miaka 19, wa nne ni Thomas Marongo huyu ana umri wa miaka 54, Chiba Kulwa Luigi huyu ana umri wa miaka 30, mwingine ni Matias Mwenerwa huyu pia ana umri wa miaka 30. Ndipo walipoweza kutoa maelezo kwamba wao walikuwa wameelekezwa kufanya hivyo kwa sababu walikuwa wanahitaji kupata urithi kutoka kwa baba yao. Kwa hiyo tangu awali baba yao alikuwa anakataa kuwapa urithi. Kwa hiyo wakaona watafute mbinu, na mbinu walioitumia ni kumnywesha pombe siku hiyo ya tukio.
Aidha, Kamanda Kuzaga amesema jeshi hilo limewafikisha mahakamani watu watatu, wawili ni wakazi wa Majimoto wilaya ya Mlele, mmoja ni mkazi wa kijiji cha Mnyaki B wilaya ya Mpanda, wakiwa na meno mawili ya kiboko na jino moja la tembo.
Iliweza kufanikiwa kukamata mtu mmoja aitwaye Mahona Fyekero mwenye umri wa miaka 30 na mtu mwingine aitwaye Swea Masere mwenye umri wa miaka 32. Hawa walikamatwa wakiwa na meno mawili ya mnyama kiboko, na watuhumiwa wote walikuwa wameficha meno hayo kwenye mfuko na hawa wote wamefikishwa leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2020 mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Katavi.
Kufuatia matukio hayo, Kuzaga amewataka wananchi kujitafutia kipato kwa njia halali na kuongeza kuwa jeshi la polisi halitasita kuwachukulia hatua wale wote wanaokiuka sheria.
Subscribe Mwananchi Digital.